Katika changamoto ambazo zinawakabili watumiaji wengi sana wa kompyuta, mojawapo ni pale ambapo hard disk ya kompyuta inajaa haraka sana, especially local disk C. Sasa nakuletea hii tutorial itakayokufundisha jinsi gani ya kumanage hard disk yako isiweze kujaa haraka. Karibu sana. Sasa kama ambavyo nimetangulia kusema katika utangulizi ni kwamba mara nyingine kuna hali inatokea kompyuta yako unahisi kwamba imejaa sana, na sio unahisi tu bali unaona kwamba hizi hard disk zako hapa partition unakuta zimejaa sana. Especially ambao nataka nizungumzie leo hii ni upande wa local disk C ama sehemu ambapo Windows inakaa ama inakuwa installed. Sasa kuna njia nne za kufuta temporary files ambazo hizo ndio huwa zinasababisha sana kompyuta kujaa pasi na wewe kufahamu. Temporary files ni zipi ama ni nini kwanza? Temporary files ni zile files ambazo zinakuwa generated automatic wakati unafanya movement mbalimbali za kompyuta, lakini pia wakati kompyuta inafanya zile kazi zake za kila siku, kuna files ambazo zinakuwa generated automatic ambazo wewe huzijui, mara nyingine pia hata hudhanii kama kuna files ambazo zinakuwa generated na ambazo ndo zinajaza hiyo hard disk yako. Sasa ni zipi hizo? Unaweza ukaziona kwa njia tofauti kidogo. Nimekuandalia njia nne ya kuziona hizo temporary files na kuweza kuzifuta ili uweke space katika hard disk yako. Fuatana nami ili uweze kuziona. Njia ya kwanza, utaingia katika local disk C hapa. Ukishaingia hapa, utaingia katika users. Inategemea wewe kuna mafolda mangapi utayakuta, lakini kuna lile folder ambalo wakati unatengeneza Windows ama wakati unafanya installation ya Windows, kuna folder linatokea hapo la ile profile yako ambayo unaitengeneza. Kwa mfano kama mimi profile yangu nimejiita Esman, wewe unaweza ukajiita Othman, Oscar, Justini, Rukia, Joyce na jina lingine ambalo unalijua utalitumia katika profile yako. Sasa ukiingia hapa, utakachokifanya utaingia katika hiyo folder yako, utakuta kuna folder nyingi hapa, lakini ninazozihitaji mimi ama hiyo folder ninayohitaji hapa haipo. Sasa ili uipate, utaingia kwenye views kwa wewe mtumiaji wa Windows 11 na Windows 10 pia inataka kufanana. Utaingia kwenye show, alafu utafanya kutiki hidden items. Ukitiki utaona hapa kuna files ambazo zimeongezeka ama I mean folder zimeongezeka. Sibidi tuweke kasa vizuri ili upate kuona. Hii hapa ndio ambayo unaikusudia upate app data. Tukizoom hapa unaona hii app data. Sasa utaingia hapa kwenye app data folder. Ukiingia hapa utakuta kuna folder ziko tatu, kuna local, kuna local low na roaming. Wewe utaingia katika local. Ukiingia kwenye local uta scroll down, utaenda kuna sehemu utaona wameandika temp. Hii hapa utaona TEMP temp. Kwa hii folder hii utaingia hapa ndani, usifute hiyo folder, ingia ndani ya hiyo folder, alafu utakachokikuta hapa utakifuta chote, iko utakifuta. Sawa sawa, eh? Kama hazifutiki unaachana nazo. Kwa hiyo ndo njia ya kwanza, utaingia kwa staili hiyo. Location ni hii hapa kwenye C directory, alafu kuna users, alafu utaingia kwenye hiyo profile folder ambayo unayo wewe katika kompyuta yako. Utaingia kwenye app data baada ya kushow zile hidden folders, alafu utaingia kwenye local and then utaingia kwenye temp, utafuta utakachokikuta hapo. Kwa hiyo ndio njia ya kwanza. Sasa njia ya pili ya kufuta hizo temporary files, utaingia katika search, utaingia kwenye Windows search, alafu uta search, utaandika storage, utaandika storage, storage, utaandika storage settings. Kwa ukishaandika storage settings itakuja kama hivi. Kwa utaona hapa kuna documents, kuna installed apps, kuna temporary files, kuna desktop na other. Sasa ukiingia kwenye temporary files hapa utaona GB ambazo zimetumika kwenye temporary files.
Ukiingia hapa, achana na hii downloads, kwa sababu downloads kuna vitu vingine ambavyo vipo hapa ndani, lakini vitakavyobakia vyote utavifuta vyote ambavyo vitakuwa vimebakia, utasema remove files. Kwa hiyo ni njia ya pili ya kufuta temporary files ili hard disk yako iendelee kubakia na space. Cha kuzingatia ni kwamba unatakiwa ufanye hivi at least kila baada ya wiki moja, mwezi mmoja. Nadhani umenipata vizuri hapo. Sasa njia ya tatu utakayoitumia katika kufuta hizo temporary files, utaingia katika sehemu ya kusearch hapa, alafu utaandika disk cleanup. Utaandika disk cleanup, itakuja kama hivi. Utaona hapo, utachagua drives ambayo unataka, lakini mimi nitakaa hapo hapo katika drive C ama Windows kama ambavyo unaona. Wewe kwako wewe inaweza ikawa imeandikwa local disk C. Mimi ni rename nikaandika hivi. Kwa hiyo uta click OK. Sasa utakachokiona hapa, unaweza na hizi nyingine zote ukazitiki. Zote hizi ukazitiki. Alafu baadaye utakliki OK kama hivi. Ukiklik OK utakuja utazidelete permanently. Sasa baada ya kuona njia ya kwanza, ya pili, ya tatu, hii njia ya mwisho ya nne utakachofanya utatumia command. Kwa hiyo utafanyaje? Utaingia katika sehemu ya search, utaandika run, utachukua hiyo ya juu kabisa, alafu katika run utaandika kitu kama hiki temp. Utaandika temp kama na TEMP, alafu utakliki okay. Kwa zitakuja hapa. Mimi kwa sababu tayari nishafuta, umeona zimebakia files chache. Wewe utazifuta zote zitakazokuwa hapa, utazifuta zote utakazozikuta hapo. Hazina kazi yoyote temporary files katika kompyuta yako. Kwa hiyo usiogope kuzidelete. Kwa hiyo utazifuta tu zote. Katika hii njia ya nne, command nyingine ya kufuta, utaingia tena kwenye run, alafu utaanza na percentage huku nyuma, alafu na mbele tena unaandika percentage kama hivi, alafu utakliki okay. Utakazoziona hapa hizi zote pia utazifuta, utazidelete hapa. Sasa mara baada ya kufuata njia zote nne, hatua ya mwisho kabisa utaenda ku empty recycle bin. Sasa naamini umejifunza jinsi gani ya kufuta zile temporary files ambazo kwa kawaida huwa zinachangia kwa kiasi kikubwa sana kufanya hard disk yako kujaa kwa haraka. Sasa ukifanya hili zoezi kama ambavyo nimesema, at least kwa wiki mara moja ama kwa mwezi mara moja, itakusaidia sana, hard disk yako itaendelea kubaki na space yake, haitotumika vibaya hiyo space ambayo ipo. Kama kuna kitu unahitaji kujifunza kingine, weka comment yako hapo chini. Lakini kama kuna swali unahitaji uulize, hujaelewa, pengine mahala fulani unahitaji ufafanuzi, basi pia usiache kuweka comment. Jambo la msingi zaidi, like, share hii video kwa wengine wapate kujifunza. Utakuwa umetisha sana ukisubscribe kama bado hujafanya hivyo, alafu utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwa zile video tunazoendelea kuzitoa katika hii channel yako pendwa kabisa ya Singo Media. So hadi wakati mwingine, karibu sana.